Cristiano Ronaldo aliulizwa maswali kadhaa alipokuwa akifanya mahojiano na kampuni ya Binance huku akiwa amevaa kifaa maalum cha kutambua kama anasema uongo. Kwa Tanzania ingekuja hii, natumaini kabisa hata watu wengi wangeumbuka. Sasa kwenye mahojiano hayo, Cristiano Ronaldo aliulizwa kama angekubali kubadili medali zake 5 za UEFA Champions League na kombe la dunia la FIFA, swali ambalo Ronaldo alijibu hapana, kuwa hakuweza basi kuzibadilisha, kwamba hizo medali zake 5 na kombe la dunia bana, ilikuwa ni kwamba hapana jibu lake. Lakini kifaa cha kutambua kama anasema uongo kilithibitisha kuwa alisema ukweli, kwamba Ronaldo alikataa kabisa kombe la dunia mbele ya UEFA Champions League. Sasa Ronaldo pia aliulizwa kama anadhani kuwa timu ya taifa ya Ureno inaweza kushinda taji la kombe la dunia mnamo mwaka 2026, na alijibu ndio, huku kifaa hicho maalum kikithibitisha kuwa alisema uongo, kwamba Ronaldo alidanganya na hana uhakika kwamba Ureno inaweza kutwaa kombe la dunia 2026. Nyota huyo wa Ureno pia alilitaja bao la bicycle kick alilofunga akiwa Real Madrid kwenye michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Juventus. Nadhani watu wengi mnakumbuka mnamo 2017-18 kuwa bao lake ni bora zaidi kuliko mabao yote aliyoyafunga, lakini sasa kifaa kile kilionyesha kwamba amedanganya, kwamba sio bao bora la kwake. Yeye alijibu ndio bao bora, lakini kifaa kikasema kwamba sio bao bora la Cristiano Ronaldo. Vile vile pia kifaa hicho pia kilithibitisha kuwa Ronaldo alisema ukweli juu ya mpango wake kucheza mpaka akiwa na miaka 40. Bana, mimi naitwa KB Kaniki Browns, endelea kusubscribe CFM Tanzania.